Sasa mchungaji wenu Swai, najua tulimpanga hapa kwa makusudi kabisa, tukijua hali ya usharika huu wa Nronga. Sasa mchungaji Swai anapoondoka, shima kuifundo amanyishwa lukatanenda umi. Yule mama jina lake anaitwa Kiviko Kura Monyaichi. Kuna mtu anaweza kutafsiri hiyo? Kiviko kikawai kimamba aenda kimashami. Moja. Shimanya ndiwe mpatisa sikujua walitunga tungaje hilo jina. Kiviko enda muneshi. Sasa hapo ndipo tulipofika sasa kuhusu jambo la Nronga. Kutokana na ukweli kwamba mchungaji anasafiri, nafikiri ni wiki hii, wiki ijayo tarehe 9 mchungaji anaondoka. Sasa kutokana na udharura huo, tulikuwa tunataka kupanga wanafunzi wa mazoezi au watakao shirikiana, yani pasibaki hivi hivi, mchungaji upo yatakayoendelea wakimaliza masomo irua muni eishi. Basi mchungaji Usiri yekambe. Basi mchungaji Usiri anataka kusema neno moja. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Mheshimiwa Baba Askofu na uongozi wote wa jimbo ulioko hapa, pokea kwa unyenyekevu neno lako, na naomba Mungu anipe nguvu na anisaidie. Na niwaombe sasa wana Nronga walioko hapa na walioko diaspora kwamba mchungaji anakwenda masomoni na muda ni mfupi, kwa lazima tuketi tuweze kufikiri jinsi ya kumwaga mchungaji hata kama yuko masafa, si ndio jamani? Meona tuko hapa Sunday school iko pale tunawasiliana. Kwa kuna namna ambayo tutajipanga vizuri kwa kutambua kazi aliyoifanya ili tumwage vizuri hata kama yuko masafa, si ndio jamani? Hata kwa waya, anasema kwa waya. Kipiga simu hivi napiga simu Amerika, si ndio jamani? Kwa hiyo itawezekana. Kwa hiyo tunaomba sana isije ikawa kama wale wanasema kwamba out of sight out of mind. Yaani kwamba eti akitoka machoni hata mioyoni na akilini hayupo. Haitapendeza. Hata kama ataondoka kwa kitambo hicho akiwa kule, sisi tujipange, akae kwenye mioyo yetu na mipango yetu, tufanye vizuri. Asante sana mchungaji. Asante baba askofu, nashukuru.
Hiyo out of sight, out of mind sio tabia ya watu wa Nronga ninavyowafahamu mimi. Mungu awabariki sana. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi mchungaji. Wewe waite tu waambie kuna kazi iko mbele yetu. Haya, asante.